Na mpira umetamatika kwenye dimba hili la Amaan Complex. Mwenyeji wa mchezo Singida Black Stars amepoteza kwa goli 1 na alama 3 kwenda kwa wananchi Young Africans. Niko miongoni mwa mageti maarufu sana ambayo mashabiki huwa wanatoka. Lengo nataka nizungumze naye walau machache kupata maoni kwenye kile ambacho anaweza kutueleza baada ya kushuhudia mbunge la namna yake na alama 3 zikienda kwa mwananchi kwenye mchezo wa leo. Ilikuwa ni tough game ya ligi kuu ya NBC na mchezo umetamatika hivyo. Ya tusubiri tuzungumze na wananchi hapa kupata maoni kwenye kile ambacho anaweza kutueleza baada ya kushuhudia mbunge la namna yake ligi kuu ya NBC Singida Black Stars akiangusha kwa idadi ya goli 1-0. Bana vipi?
Sasa vipi hali?
Kama wema.
Fresh harakati vipi? Poa.
Bana mtani wako umemuona leo?
Ah, ase nimemuona. Mbona anaendaje leo?
Upiga mwingi sio mwingi.
Ah, ni kawaida tu lakini sio sana. Kapiga kawaida.
Kawaida hii.
Na maana kawaida wachezaji wamezubazuba mpata tumia point.
Amezubaa nani?
Singida.
Singida akazubaa.
Kazubazuba lakini kafanya ndio hivyo. Mpira ndio hivyo, mpira ndio hivyo, unafanya makosa unaadhibiwa.
Kazubaa ndo maana akafungwa.
Au sio?
Sawa sawa. Niambie mchezaji wa Young Africans ambao leo amekukosha.
I say Pacome noma bana.
Pacome noma.
Ndamsifia sana.
Umekubali?
Aucho wamefanya vizuri sana.
Umekubali?
Ya, japokuwa nimevaa mnyama lakini ndio hivyo.
Umekubali au sio?
Nimeshukuru sana.
Wala hongera sana ndugu yangu.
Ya, pamoja sana mwanangu. Haya sawa.
Nenda nyumbani kapumzike sasa.
Haya sasa.
Poa.
Haya, bye bwana.
Bana, huo ni mwendelezo wa kuzungumza na mashabiki wa soka ambao wameshuhudia mbunge hapa kwenye dimba la njoo hapa, njoo hapa, njoo hapa. Bana, leo ilikuwa ngumu kiasi gani kuchukua alama 3 hapa?
Ilikuwa ni ngumu sana tena sana, kwa sababu kipindi cha mwanzo aliingia kwa kukamia, lakini kipindi cha pili kocha Miguel Gamondi alifanya akili kubwa sana, alifanya akili kubwa sana tukapata ushindi.
Nani ameingia kwa kukamia?
Walioingia kwa kukamia ni Singida Black Star, waliingia kwa kukamia na nguvu kali, lakini kiufupi Yanga ni timu kubwa na imefanya maajabu.
Okay. Okay. Sasa hizi alama 3 mlizitegemea kwa namna ambavyo Singida ilivyokuwa ngumu?
Tulizitegemea kwa sababu tuna malengo nazo. Ndio hivyo tulizitegemea na tumechukua ushindi.
Umeposhwa vibaya mno au kidogo?
Sana sana tu.
Vibaya au kidogo?
Yaani wewe uogopi?
Mimi sijui sasa, mimi siogopi. Wewe je?
Lazima uogope.
Bana njoo tuongee ndugu yangu, njoo tuongee.
Ngoma ngumu.
Bana, alama 3 muhimu. Sogea kwa huku, sogea kwa huku. Alama 3 muhimu mmefanikiwa kuzichukua leo. Ilikuwa ngumu kiasi gani kuzipata hizi?
Kiukweli ilikuwa ni hatari sana, maana amekuja amepania sana mechi. Kwa kweli zote tumepambana, sisi tunamshukuru Mungu.
Okay.
Safi sana.
Singida akapania.
Kapania sana mechi, unaona amebahati mbaya ndio hivyo amepigwa, basi amepoteza sasa hivi pointi, tuna pointi 24 sasa hivi.
Okay. Sasa alikuwa anapambana na alama 3.
Kwa hapa ila aendelee kuongoza ligi lakini ameshindwa.
Okay.
Bado tunazidi kuongoza, bado tusubiri Azam.
Rasmi leo mmepanda kwenye kilele cha ligi kuu ya NBC. Hii imekuwa furaha kiasi gani?
Aisee, najisikia furaha sana sababu tunazidi kuongoza ligi. Unajua tukishakaa juu pale, hamna kutushusha tena.
Okay.
Hamna mwingine kutushusha.
Kwa leo mmeshakaa hamshuki.
Hatushuki hapa, ni Juma tumekaa kwenye yani sehemu yetu, nyumba yetu ile. Ndio mazima hapo.
Mpaka ubingwa.
Mpaka ubingwa milele kabisa hapo.
Ya kweli hayo?
Kweli hiyo.
Mechi nyingi hapa katikati, hii mechi ya 8 tu lakini.
Nakwambia sisi tunaongoza ligi mwanzo mwisho. Mwanzo mwisho tunaongoza ligi hapo. Mwanzo mwisho hapo.
Mwanzo mwisho. Bana hongera sana.
Mwanzo mwisho. Poa poa.
Bana njoo, mimi endelea kuzungumza na wadau. Bana leo mmekaa kwenye kilele cha ligi kuu.
Ndio kabisa kabisa.
Baada ya kumshinda Singida.
Kabisa kabisa.
Kubwa kiasi gani?
Kubwa kuliko yani, hii ni kubwa kuliko. Tumerudi kwenye sehemu yetu.
Ile sio nafasi yao ile nafasi yetu ile.
Ile ndio nafasi yetu, nafasi ya mwananchi mwenyewe.
Ile sio nafasi yao, ni swala la muda tu.
Kwa nafasi yenu ni ile ya kwanza.
Ile ndio nafasi yetu ile.
Ile nafasi yetu ile.
Ndio tulipokuwa
Ile nafasi yetu ile.
Sio nafasi yao, sio nafasi yao.
Tunatamba nayo.
Sio nafasi yao, nafasi yetu si Simba.
Tunaendelea kutamba nayo.
Kwani refa alikuwa Muislamu?
kabisa kabisa.
Nani? Na unasema?
Refa alikuwa Muislamu.
Refa kazingua sana leo. Sijawahi kuona refa anamwaga kadi kama njugu.
Maana kwa kadi alizotoa
Bwana katoka kadi nyingi refa.
Anamwaga kadi kama njugu.
Kazingua refa.
Sasa rafu zinachezeka?
Rafa hakuna rafu kama zile bwana, kadi zinatoka, kuna kadi za ulazima, kuna kadi za ulazima.
rafu, hakuna rafu za kumwaga kadi kama njugu. Ile unatoa kadi kwa mpangilio.
Wala kuna
Refa alikuwa sio Muislamu.
Kuna mdau nimezungumza naye ananiambia kwamba pale kileleni yeye hataki timu yake itoki mpaka ubingwa.
Na haiwezi kutoka.
Refa alikuwa sio Muislamu.
Kwa sababu ikishaongoza uwaga ni moja kwa moja mpaka tuchukue kikombe chetu tunakirudisha nyumbani.
kumshusha Yanga mpaka ubingwa, hakuna kumshusha. Yeah.
Kwa hamna mtu wa kuwatoa pale.
Hakuna mtu kutushusha pale, hakuna.
Hamna kabisa. Hamna.
Hakuna kutushusha.
Bana hongereni sana.
Hamna.
Asante sana.
Asante sana.
Bana, hao ni mashabiki wa Young Africans ambao wanatoa maoni yao, wanazungumza kwa kile ambacho wanatueleza baada ya kushuhudia mbungi la namna yake mchezo wa ligi kuu ya NBC. Mambo mzima? Kwema.
Kwema, salama, asante sana.
Wa afya. Hongera. Umeshinda. Leo mmekaa kileleni.
Tumerudi kwenye sehemu yetu. Hawa Singida Black Star walikuwa wanatamba kwao, wao wamesimama pale sio kwa bahati mbaya, wamesimama kwa makusudi kwa sababu wana kikosi kizuri, lakini leo tumewaonyesha kwamba Yanga ndio vitu vyetu na wameliona goli la Pacome, goli zuri kabisa.
Ndio.
Japo sijafurahishwa na mchezaji bora. Pacome ni mchezaji wangu, lakini nilitamani angepewa Duke Abuya.
Uke Abuya.
Amefanya kazi kubwa, amecheza sana leo Duke Abuya, alikuwa kwenye kiwango bora.
Umemwona Dennis Nkane leo?
Nimemwona Dennis Nkane wakati mkeka umetoka wengi, hata Yanga wenzangu walibeza wakasema Dennis Nkane kwenye timu inakuwaje leo anaenda beki, lakini Dennis Nkane amepiga kazi ya maana.
Inakuwaje leo anaenda beki?
Yaani ni mtu mfupi lakini mambo yake aliyoonyesha, mpira alikuwa anakubali aluke apate mpira yaanguke, lakini mpira uende sehemu salama. Kwa hiyo saluti kwa Dennis Nkane.
Pale kileleni hamtoki pale.
Nimempenda. Tunaanzeje? Kaka vipi? Mbona kama mnaanza kuzingua au umechoka kuongea na mie?
Ndio nakuuliza.
Hatuwezi kutoka pale, ndo tushafika.
Mimi ndio nakuuliza. Pale mnatoka hamtoki?
Hatutoki, ndo tushafika. Yaani hiyo mpaka tunaenda kuchukua kombe.
Okay.
Ehe.
Mechi bado nyingi lakini hii mechi ya nane.
Haijalishi. Haijalishi, sisi ndo wanaume na sisi ndo Yanga.
Wewe mwanaume.
Hata kama mimi sio mwanaume lakini timu yangu ndo timu ya kiume.
Hongera sana.
Asante.
Sawa. Wala hayo ni maoni ya mashabiki wa soka ambao wametazama mchezo huu wa ligi kuu ya NBC kwa dimba hili la Amani Complex. Mimi niko hapa, lengo ni kuwasubiri na kuzungumza nao, watupe maoni kwenye kile ambacho wanaweza kutueleza baada ya kushuhudia mbunge la namna yake kwenye dimba hili la Amani Complex. Mchezo ni 1-0 na Singida wakiondoka na alama tatu muhimu. Mimi nataka nizungumze na wakina dada. Njoo zungumza nao. Dada zangu, mambo? Mambo mzima?
Poa na mimi mzima.
Hongera.
Asante.
Umeshinda.
Kama kawaida, si unajua sisi hatubabaishagi yani.
Mbabaishaji. Hiyo Yanga Afrika hiyo.
Yanga Afrika, unaona hali kitu yani kitamu kama
Wayo tamu. Yanga tamu.
tamu sana.
Leo mmekaa kileleni pale.
Wewe sogea huku na wewe.
Mmekaa kileleni pale.
Tupo kileleni. Kwa hiyo fresh tu hapa, hamna kutubandua, yani sisi ndo tutazidi kukaa na kukaa, yani sisi ndo tumekaa hapo.
Hamshuki pale mpaka ubingwa.
Hatuwezi kushuka yani. Yaani mpaka ubingwa.
Lakini mechi 8 tu.
Hata kama yani sisi hatushuki, yani bado tumefika.
Sasa nani aachombea, mimi au huyu?
Ndio mwambie sasa.
Amesema ni achombea mimi au huyu?
Yeye mwenyewe acha azungumze.
Azungumze. Okay. Umeambiwa uache umbea.
Na Yesu kwa sababu Simba nini? Yaani Simba hatushuki ndo tumeng'ang'ana. Yaani basi hatushuki. Hata kama zibaki 8 9 Simba hatuchomoe, yani tupo tumekaa kileleni na tutazidi kuwa kileleni miaka buku.
Miaka buku. Hongera. Na marafiki zako wape hongera.
Asante. Hongera. Lakini mtazidi watazidi kuhamikia.
Bwana, hao ni mashabiki wa Young Africans, mashabiki wa soka ambao wameshuhudia mbunge la namna yake wa dimba hili la Amani Complex. Mimi niko hapa na wasubiri kuzungumza. Bana, njoo hapa, njoo. Bana, vipi?
Sasa vipi bwana?
Kama kawa.
Fresh.
Yaani kidogo nimalize nikakuona.
Ndio.
Umemuona mtani leo?
Nimemuona.
Umemuonaje?
Nimemuona yuko vizuri kusema kweli.
Uko vizuri? Afungiki?
Anafungika lakini unajua si kama sio yako sio yako tu.
Okay.
Lakini kama umepangiwa ipo ipo tu.
Okay.
Mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo unapopata nafasi unaitumia, ukiikosa basi wenzao wakitumia basi wanashinda.
Wewe unaamini kuna siku moja watafungwa?
Lazima ipo. So kila siku ya kwa wao.
Sikio gani hiyo?
Siku hata Jumamosi wakutana na Azam. Mpira unatembea.
Okay, kwa sasa hivi dua lako wewe la hamia Jumamosi.
Hilo yangu mimi la Jumamosi. Mimi siombe ubaya lakini mchezo ni mpira makosa. Mtu atakayopata nafasi akaitumia basi atashinda.
Sawa sawa. Wamekaa kileleni pale sasa hivi na wanavyodai wao pale hawataki kushuka mpaka ubingwa.
Sio kweli. Sio kweli. Sababu Simba yupo na unyama unyama, wewe ubaya ubwela.
Mtawashusha nyie.
Si tutawashusha tu. Kwa kufungwa mechi moja na wao sio kwamba inakuwa inatupatisha mutisha kwamba sisi hatufungwa. Lazima nao watafungwa na vile vile pia lazima nao watashuka chini tu. Sisi tukokaa juu pale hatushuki. Bwana.
Bwana, hongera sana.
Basi inshallah. Inshallah.
Bwana, hao ni mashabiki wa soka, mashabiki wa Young Africans, wako pia mashabiki wa Simba ambao tumezungumza nao baada ya mchezo kutamatika dimba hili la Amani 1-0, Singida Black Stars akiangukia pua na point 3 kwenda kwa wananchi.